Wapenzi wa Bwana, tunawasalimu tena masaa haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina furaha kwamba tumeweza kupatana tena siku ya leo. Tunataka kuangalia swala kidogo katika matukio ambayo yanatukia katika dunia, na siku ya leo tuko na Mwalimu Fred Onyango. Nafikiri unaweza wasalimia watumishi wa Bwana.
Ujambo msikilizaji, na karibu sana katika ukumbi huu wa mafundisho. Asante.
Asante. Nafikiri kuna mambo mengi ambayo mtazamaji umekuwa ukiangalia hususan katika runinga saa hii, ukiangalia katika internet, Sky News, Al Jazeera, kila mahali kumekuwa na mlipuko ambao unaendelea kwa sasa, na tungependa kuangalia, maana kila jambo ambalo linatukia katika dunia Mungu ameshalitabiri na Mungu ameshaonyesha watumishi wake, maana maandiko yanasema Bwana Mungu hatafanya jambo lolote mtumishi bila kufunulia watumishi wake manabii siri yake.
Kabisa.
Sasa swala hili ambalo linaendelea ama tukio hili ambalo linaelekea saa hii, vita ambavyo viko Middle East baina ya Hamas na Israeli na vita vingine ambavyo tunaviona vikiwemo, je, Mungu amevizungumzia katika maandiko matakatifu? Hiyo ndio tunataka kuchunguza katika wakati huu, Mungu akitupatia nafasi kwa muda mchache ambao tutakuwa nao. Tunataka kuangalia, mwalimu wangu, kuna Hamas saa hii, maana tunaenda direct kwa point.
Naam. Wapo. Ndio.
Kuna Hamas ambao walienda wakalipua Israeli. Israeli nao wameanza kuretaliate kwa lugha ya Kimombo.
Naam.
Sasa baina ya hawa wawili, Hamas na Israeli, maana napoangalia kama station za Kiislamu nyingi wanakashifu Israeli, wanasema Israeli ndio wachokozi.
Naam.
Sasa kati ya Hamas na Israeli, kwa mtazamo wako nani mchokozi?
Asante mwalimu. Kwanza ili tujue swala hili nani mchokozi, jambo la kwanza mpendi msikilizaji, kabla hata au mtazamaji, kabla hujapata maandiko, ni wazi kwamba imedhihirisha wazi kilichotokea Jumamosi asubuhi kwamba mchokozi ni nani.
Naam.
Kwa sababu mchokozi ni mtu ambaye anahama kwenye sehemu yake ya ngome yake kwenda kuvamia ngome ya pili. Huyo ndiye anaitwa mchokozi. Na Waislamu ili jambo ili waende wachokoze, kuna mambo ambayo yamekuwa yakiendelea katika mafundisho ya Kiislamu ambayo yamekuwa yakipanda mbegu au magugu machafu katika akili za watoto ambao wanakuja wakiwa wachanga. Kwa sababu Waislamu wote wanapozaliwa, mwalimu, akiwa mtoto mdogo madrasa, analelewa akiwa analishwa dawa gani?
Naam.
Qur'ani 5:82. Hii ndio dawa ambayo wanalishwa, na hii dawa imekuwa ikileta mbegu mbaya. Hiyo ni Qur'ani Waislamu, tafsiri ya Sheikh Faris Abdallah Saleh. Na hii mbegu inakuwa, unajua kama utakuwa wewe ni mtoto lakini unazaliwa babaka kwambia yule jirani yako ni mchawi, mtoto akishamaliza atajua tu jirani yangu ni mchawi. Qur'ani inasemaje?
Qurani sura ya 5 aya 82 inaitwa Suratul Maida. Inasema hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu.
Hili ni fundisho baya. Hii ni kama hate speech ndugu yangu, kwa sababu hii ndugu yangu ni jambo ambalo linatenga watu wa kabila fulani wawe ni watu wabaya, si watu wazuri, alafu wewe ndiwe mtu mzuri. Na sababu ya kumfanya hawa adui Myahudi, mwalimu Kasina, hatujaelezewa.
Naam.
Na ukiangalia vizuri utakuta hadithi zote hata Wayahudi wamemsaidia Muhammad sana. Ukiangalia vitabu vyote, kuna kitabu kinaitwa Maisha ya Nabii Muhammad kiko hapa, na kuna kingine kinaitwa Bukhari.
Aha. Naam.
Wayahudi wamemsaidia Muhammad mpaka kuandika ufunuo ambao tunaona leo ni Qur'ani. Hata Myahudi mwenyewe kumwandikia Qur'ani mwenyewe alikufa. Lakini kwanza kabla ya hapo, wacha tuangalie vitabu vinasema nini kuhusu huyu Myahudi ambao Waislamu wanasema ni adui yao.
Ni adui yao.
Qur'ani sura ya pili aya 47.
Qurani sura ya pili
Aya 47. Usiambie tu mtu ni adui, lakini ni adui kwa nini? Aliiba ng'ombe zako? Alifanya nini Myahudi ili awe adui? Wacha tusikie.
Inasema sura ya pili aya 47. Enyi kizazi cha Israeli, yaani Mayahudi, kumbukeni neema zangu nilizokuneemesheni na nitakutulizeni kuliko viumbe wengine wa wakati huo. Niendelee.
Alifanyaje?
Aliwaneemesha wengine.
Kuliko viumbe wengi? Kwa Muislamu inafaa uhubiri ukiambia watoto wako Myahudi ndiye ameneemeshwa duniani kuliko viumbe vyote duniani. Ukitaka neema nenda kwa Myahudi. Lakini badala ya kutafuta neema umeenda kutafuta vilupizi na uchokozi, kuua. Biblia inasemaje mwalimu wangu?
Naam.
Katika Taurati ya Nabii Musa sura ya 7
Torati 7:6.
7:6. Wacha tusikie. Mungu Qur'ani ishakubali kumbe Wayahudi ni taifa la Mungu limeneemeshwa, ni taifa la Mungu ambalo limepandishwa juu. Anasema
Torati 7:6 inasema hivi: kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote kuliko walioko juu ya uso wa nchi.
Oh, kumbe ni kweli mwalimu Kasina, Wayahudi wamechaguliwa na Mungu amewateua wao juu ya mataifa yote walioko juu ya nchi.
Naam. Naam.
Sasa kama wamechaguliwa, kwa nini leo wana maadui wengi sana?
Mbona ni Myahudi tu? Mbona asiwe kabila lingine? Maana ukichunguza hata kwa sababu ya Wayahudi, watu wengine pia wameanza kuumia ambao si Wayahudi.
Naam.
Tumeona matukio ya Afrika wengine wakiwa wanauawa ndani ambao si Wayahudi. Lakini kwa nini Wayahudi tu? Kumbe tukichunguza Mungu alikuwa amechagua wao watu wake haswa.
Hasa.
Qur'ani ikasema aliwaneemesha juu ya mataifa yote walio juu ya uso wa nchi.
Wa nchi.
Labda Mwalimu Kasina, tuweze kuangalia utabiri mmoja kwenye kitabu cha Zaburi.
Naam. Yes. Zaburi.
Maana unajua ukienda mambo jambo linatendeka ni lazima Mungu alikuwa ameshazungumza.
Kabisa.
Ndio tuje tuangalie kuhusu hii ardhi ambayo inapigania. Sura 83 mwalimu wangu, aya yake ni ile nambari 4.
Sura 83 Zaburi aya yake ni ya 4. Tunatafuta kujua nani mchokozi. Hiyo ndio tunatafuta kujua mwalimu wangu.
Nani mchokozi? Safi.
Maana ukiona ikifika kesho, swala ya Ijumaa kesho itakuwa ni kila mahali Mayahudi, Mayahudi wachokozi, lakini vitabu vinasemaje?
Hotuba. Vitabu vinasemaje?
Tuache mdomo.
Tuache mdomo.
83 Zaburi aya yake ni ya 4. Inasema, wamesema njooni tuwakatalie mbali wasiwe taifa, na jina la Israeli halitakumbukwa tena.
Oh, kumbe walikuwa wameshakusanyika, utabiri unasema wanataka waliondolee mbali Israeli sio taifa. Kumbe ni mpango Mungu alitabiri zamani. Mwalimu, nakumbuka katika Zaburi kifo cha Yesu kilitabiriwa.
Yes. Ndio.
Ndio maana yule Mungu wangu Mungu wangu akitabiri, mbona umeniacha?
Umeniacha.
Silitimia. Kwa leo inatimia, kumbe walikusanyika kitambo watoe Israeli siwe, kumbe si wachokozi. Hawataki Israeli iwe taifa.
Taifa.
Ndio maana mwalimu, kuna Ayatollah Khomeini wa nchi ya Iran 205 alitangaza akasema Israeli ni taifa linafaa kufanya nini?
Naam. 205. Kuondolewa.
Kuondolewa duniani. Sasa kwa nini waondolewe? Hilo ndio swali mwalimu wangu. Na kwani Waisraeli yaamua kuingia katika hii nchi ama mahali walikaa, nani aliwaambia waingie?
Naam.
Na walikuwa waingie hapo muda gani? Hapo mwalimu kuna swala lifiche.
Sana.
Hapo ndio naona kuna kazi. Nafikiri tuanze na kitabu chao hiki.
Kitabu chao.
Maana naona kidogo hawa watu kuna kitu ambao ni fiche.
Kwa hiyo mwalimu, hata kabla ya Ayatollah Khomeini wa Iran kutamka maneno haya, Mungu alikuwa ashayaona tangu zamani, akatoa utabiri.
Huko nyuma
Kwa hivyo wao wanakuja kutekeleza jambo ambalo tayari limewekwa wazi.
limewekwa wazi.
Ukumbuke tunaangalia nani mchokozi. Tunaingia katika Qur'ani.
Mwalimu wangu, Qur'ani sura ya 17 inaitwa Bani Israel 104.
Naam. Qur'ani sura ya 17 inaitwa Suratul Bani Israeli. 104.
Wacha tusikie Qur'ani inasemaje. Na unajua kama wewe ni Muislamu fuata Qur'ani, usifuate maneno ya mashehe.
Naam.
Sikiliza vile nasema.
Inasema hivi, sura ya 17 aya 104. Na tukawaambia baada yake wana wa Israeli, kaeni katika nchi, na itakapokuja ahadi ya akhera tutakuleteni kwetu tukuisabuni nyote pamoja.
Oh, kumbe Qur'ani inasema Wayahudi walipoambiwa waingie katika hiyo ardhi ilikuwa inafaa wakae mpaka ije ahadi ya kupeleka peponi, yani akhera.
Naam.
Swali langu kwa Muislamu, wewe unasema Wayahudi wamekalia shamba la wenyewe, ahadi ya kwenda peponi imefika? Alikuwa ile point.
Hiyo swali ni swali nzuri sana. Maana najua kuna mashehe wanaangalia, kuna maulama wanaangalia.
Wanaangalia Wanaitazama vizuri.
Inabidi wajibu hilo swala.
Wajibu ile swala. Mwisraeli anafaa kutoka kwa hiyo ardhi wakati ahadi ya akhera imefika. Swali ni je, imefika?
Hapo.
Hiyo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili, hii ardhi nani aliwaambia waingie? Walijiingiza kimabavu, vile wanasema tunakalia ardhi ya Kipalestina kimabavu. Alafu mwalimu Kasina, kuna kitu na tutakuja tuzungumzie hicho kipindi kinakuja.
Naam.
Duniani hakuna kabila linaloitwa Palestine.
Hakuna.
Palestine ni jina lilitengenezwa na Warumi. Hawa original jina yao ni Wafilisti. Na tunafahamu Wafilisti ni watu ambao walikuwa hawajui Mungu. Ni watu wa Mungu Dagoni.
Ndio akina Goliatho.
Ndio akina Goliatho. Baada ya intermarriage na Waarabu ndio jina hili la Palestine likakuja. Na walipoteza kabila lao na wamesahau kurudi kwa kabila lao. Kwa Palestine ndio Philistine. Kibibilia mwalimu wangu, kimantiki na kihistoria. Na Waislamu yote maisha wanakubali.
Yes.
Naomba mwalimu tena tusafiri kwenye Qur'ani kidogo. Kuna aya moja sura ya 5. Hata tuweze kuangalia, maana Qur'ani imeshasema hii ardhi wanafaa wakae ndani mpaka ije ahadi ya akhera. Kwa Mwisraeli hatoki mpaka ahadi ya akhera ije. Kwanza elewa hilo liingie kwenye akili.
Kabisa.
5:20 mwalimu wangu, alafu tusome maelezo yako pale matamu, alafu tuangalie Biblia. Biblia inasema mpaka wa Israeli ulikuwa unaanzia wapi kwenye ardhi na unamalizia wapi? Tusome tusikie.
Kwa hivyo Wafilisti ndio Wapalestina.
Ndio Wapalestina.
Na hili jina limeletwa na Warumi.
Na Warumi.
Hapo kuna hoja kali sana. Na hawa ndio watu wamesumbua Waisraeli tangia zamani.
Tangia zamani.
Akina Goliatho ndio hao.
Kina Goliatho ndio yao.
Na wengine.
Na wengine. Na kuabudu miungu na uvamizi.
Hatari sana.
Wamemsumbua Daudi mpaka Daudi anakufa.
Yes.
Hawa Wafilisti. 20.
5:20 nasema hivi. Nakumbukeni Musa alipowaambia watu wake, Enyi watu wangu, kumbukeni neema za Mwenyezi Mungu zilizo juu yenu alipowafanya manabii kwenu wenyewe na akakufanyeni watawala kujimiliki nafsi zenu baada ya kuwa wadhalilifu chini ya ufalme wa Firauni, na akakupeni ambayo hakuwapa wowote katika walimwengu wa zama zenu.
Oh, unasikia? Kumbe Qur'ani mwalimu inasema Allah aliwapa Waisraeli yale ambayo hajawahi peana.
Naam.
Yaani maana yake kuna ardhi ilikuwa inakaliwa na makafiri, lakini Allah aliweza kuwapatia.
Naam.
Hajapewa mtu mwingine Mwisraeli. Kwa nini? Ana neema kuliko watu wote.
Yes.
Wacha tupate maelezo ya Sheikh kidogo Farsi hapo chini.
Hapo.
Tuone hapo tu kwenye maelezo ya 20.
Ehe.
Tuone Mwisraeli alivamia ama yeye mwenyewe alikuwa amefukuzwa baadaye. Yaani kama ufukuzwe kwenye shamba lako, wewe ndio uishi miaka 50. Ukirudi unakuta kuna kafiri anaishi hapo. Anadai haki zake wakati ardhi si yake. Wacha tusikie anasemaje.
Ehe, katika kipengele
Cha 5:20 chini anasemaje?
5:5:20 inasema wanakumbushwa Mayahudi neema kubwa kabisa alizowapa Mwenyezi Mungu. Mtume alikuwa akisema mtu akipambazukiwa yumo katika amani yeye na watu wake wote, na wote wana afya nzuri na wanacho cha kukila na cha kuvaa na pa kukaa, ndiyo amekwisha kumiliki dunia yote.
Twende 21 ili tuokoe muda.
21 inasema hivi, hapa wanaambiwa wengine Palestini na wanafanya ukaidi.
Hapo wanaambiwa wengine. Wanaambiwa wafanyaje mwalimu wangu?
Ala, hapa wanaambiwa waingie.
Waingie wapi?
Wanaambiwa waingie Palestini na wanafanya ukaidi.
Oh, kumbe Qur'ani msemaji, hata wanashekhe wanajua.
Naam.
Wayahudi waliambiwa waingie Palestine, sio sisi.
Sio sisi.
Mwalimu Kasina, ni Qur'ani. Labda atafikiri unasoma gazeti.
Ni Qur'ani ndio hii. Ndio hii Qur'ani.
Qur'ani.
Ndio hii Qur'ani.
Kwa Wayahudi waliambiwa waingie Palestine. Kuna baadhi yao walikuwa bado wanaona shaka, wanafanya ukaidi kuingia. Kumbe Muislamu nafaa ulaumu Mungu wako, usilaumu Mayahudi. Laumu Mungu wako ndiye aliambia Wayahudi waingie Palestine. Sio sisi wala sisi binadamu wanasema, wala si Wayahudi mwenyewe. Kwa hiyo unajua mnapata point.
Alaumu Allah tabaraka wa taala.
Alaumu Allah tabaraka wa taala.
We.
Allah ndiye aliambia Wayahudi waingie Palestine. Wakafanya ukaidi.
Wakafanya ukaidi.
Hebu tuende kidogo, kuna raha duniani huko.
Inasema wala hawakuambiwa iwe yao daima, wala Waislamu sio waliowatoa huko.
Oh, kumbe si Waislamu walitoa Wayahudi kwenye ardhi yao.
Ala?
Kumbe msomaji, mwalimu wangu asini ilikuwa ni yao. Lakini Waislamu wanasema jamani, sisi hatujawatoa Wayahudi kwenye ardhi ya Palestina. Endelea, nani aliwatoa?
Sasa hivi vita wanang'ang'ana sasa ni vya kitu gani?
Yaani ni kutokuelewa.
Ndio maana tunauliza nani mchokozi? Tunaendelea, inasema hivi, Warumi sasa ambao umewataja, Warumi ndio waliowatoa maelfu ya miaka nyuma, kisha Waislamu wakawatoa hao Warumi.
Warumi Romans. Nyuma. Oh, kumbe mwalimu Kasina, Warumi walikuja wakatoa Wayahudi, wakawaweka pembeni.
Naam.
Sawa eh? Yaani Warumi ndio waliotoa Wayahudi, sawa eh? Warumi wakakalia ardhi.
Naam.
Wayahudi wako hii.
Wako nje.
Waislamu wakaja wakapata Warumi ndio wamekalia ardhi.
Wakawatimua.
Wakawatimua, mwenye ardhi hayuko. Waislamu wakatimua nani? Warumi.
Warumi.
Nani sasa wanakalia? Waislamu.
Waislamu.
Sasa Waislamu walipokalia ardhi yao ndio vita vilikuwa vya 1947. Myahudi akija kudai haki yake, au jamaa anasema amevamia. Kumbe Qur'an nakubali Myahudi ndio mmiliki halali. Alikuwa hapo. Maana ardhi hii Biblia itatoa mwenye ardhi kabisa alikuwa ni nani? Maana Mungu alikuwa amesema atoke. Anaitwa Myebusi.
Naam.
Mwalimu kabila hatari hili.
Myebusi.
Mwalimu wangu Gazina, tuangalie Wafalme wa Kwanza 11.
Naam, naam.
Uyebusi mwalimu kabila hatari hili.
Wayebusi hao.
Wayebusi hao.
Kitabu gani?
Hawa
Mwanzo ngapi?
Nyakati wa kwanza.
Nyakati wa kwanza.
Mwalimu hii kabila hili alipenda tu, nafikiri mwalimu Vita aliangalia ile kabila hili hatari.
Nyakati wa kwanza.
11:5 mwalimu wangu.
Nyakati wa kwanza 11:5.
Hao ndio walikuwa wenyeji halisi ambao
Nani mchokozi?
nani mchokozi?
Ndio tunaangalia. Maana saa hii ukiangalia kila mahali, hata ukiangalia kwa social media, yani ukiangalia vile Waislamu wanavyozungumza, wanaweka lawama kwa Waisraeli.
Kwa Israeli.
Hata tumekuwa tukiangalia television ya Al Jazeera, hakuna jambo moja wanazungumza positive kuhusu Israeli.
Al Jazeera. Na hawajashtumu wale watu waliuawa.
Hajashtumu.
Watoto wameuawa.
Wao Tena siku ya Sabato.
Tena siku ya ibada. Siku ya Sabato ndio wanavamia. Huo mwalimu wangu ni ukafiri wa hali ya juu. Wacha tusikie wanasemaje.
Haya, Wafalme Nyakati wa kwanza 11 aya yake ni ya 5 nasema, na hao wenyeji wa Yebusi wakamwambia Daudi,
5. Hutaingia.
hutaingia humu, walakini Daudi akaitoa ngome ya Sayuni. Huu ndio mji wa Daudi.
Unaona? Kwa mwalimu wangu huu mji ulikuwa ni mji wa Daudi. Daudi aliitoa vile Mungu alimwagiza kwenye mikono ya Wayebusi, ukaitwa mji wa Sayuni au mji wa Daudi.
Naam. Yes.
Ndio maana kwenye Biblia mwalimu wangu maandiko yote Mungu anapozungumza anasema tu Mungu wa Israeli, sio Mungu wa Wafilisti.
Tena hii shida na hii wivu, msomaji, ijaanza sasa hivi.
Naam.
Baada ya Daudi kutoa ngome ya Sayuni, na Daudi akaja akafa, Sulemani akafa, Waisraeli wakaja wakaacha maamrisho ya Mungu. Kumbuka tena walikuja wakachukuliwa wakaenda Babeli miaka 70.
70.
Walipopata habari huku nyuma tena ukuta wa Yerusalemu unajengwa, kuna kitu kilipangwa. Kilipangwa mwalimu.
Naam.
Na hao wapangaji ni kina nani? Mwalimu wangu, naomba tusome kitabu cha Biblia. Nehemia.
Nehemia.
Mambo matamu hapa.
Mambo ni matamu, mambo ni mazuri tu.
Nehemia 4:7. Nani mchokozi?
Mambo. Nani mchoko? Ndio topic tunaangalia siku ya leo. Na hii ni awamu ya kwanza, kuna awamu ya pili na kuendelea mpaka tupate kweli kuweza kuelewa. Nehemia ngapi?
4:7.
4:7.
Kitabu cha Nabii Nehemia.
Tunasoma katika Biblia 4:7 inasema hivi: lakini ikawa Sanbalati na Tobia na Waarabu. Ala, ala. Mwalimu kidogo, ngoja kidogo. Ala, kuna wanatajwa kabisa. Nani mchokozi?
Nani mchokozi?
Naomba nirudie tena. Walakini ikawa Sanbalati.
Sanbalati.
Na Sanbalati hakuwa na mambo mazuri kwa Mungu.
Kabisa tangu zamani.
Na Tobia tena accomplice wake.
Tobia. Kafiri mkubwa.
Na Waarabu wametajwa hapa Waarabu.
Na Waarabu kabisa.
Na Waamoni.
Wale ambao walilaaniwa wasije kusanyiko la Mungu milele.
Na Waashdodi waliposikia ya kuwa
Na Washidodi. Mwalimu, si unajua Washidodi? Washidodi ndio Wafilisti. Pale mahali Dagoni anaabudiwa ndio Washidodi.
ndio Wafilisti. Dagoni.
Hapo Washidodi.
Ndio uliona hekalu lake jana limebomolewa likabaki magofu. Hekalu.
Ndio hiyo mwalimu wangu, hatari sana.
Kumbe Ashdodi Dagoni anaabudiwa mpaka hapo.
Mpaka hapo.
Hatari sana.
Hatari sana.
Inasema waliposikia ya kuwa kazi ya kuzitengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakaghadhibika mno.
Oh, nani mchoko?
Nani mchokozi?
Kwa Wayahudi wamerudi nyumbani kujenga ukuta wa Yerusalemu. Ndio naona mpaka sasa mwalimu wangu.
No.
Kuna wakati Trump amesema angependa Jerusalem iwe capital city ya Jerusalem.
Yes.
Waarabu walikasirika sana.
Aha.
Wakati huu ni mji wa Daudi tangu enzi, tangu dunia kuumbwa, ulikuwa ni mji wa Mungu.
Tangu enzi.
Lakini wachokozi tumeshaona ni kina Sanbalati, Waamoni, Waarabu, wote wamekuja kukasirika. Sasa walipokasirika mwalimu, Nabii Nehemia aliwahitaji.
Naam.
Nehemia hiyo hiyo mwalimu wangu 6:16.
Naam.
Alafu Nehemia kumbe aliwajua.
6:16.
Nehemia huyo huyo.
Waarabu wako hapo.
Wako hapo.
Nani wachokozi?
Nani wachokozi?
Inasema hivi 16. Ikawa adui zetu wote waliposikia ndipo makafiri wote, tena imetaja vizuri makafirun, ndipo makafiri wote
Tuzunguka
waliotuzunguka wakaogopa, nao wakakata tamaa sana machoni pao wenyewe.
Kumbe mwalimu wangu tunapata kwamba kumbe hawa wanaokuwa wanazunguka wana Israeli wasijenge ukuta wote ni makafiri.
Naam. Ni makafiri.
Kafiri nani? Sanbalati kafiri, Tobia kafiri, Waarabu kafiri, Waamoni kafiri.
Tobia, Waarabu wote makafiri. Makafiri.
Hao ni makafiri wametuzunguka. Kwa Nehemia amewaita makafiri, Daudi anawahitaji. Zaburi 22:16. Kwa hawa ni makafiri.
Kumbe wachokozi inaanza kujitokeza ni makafiri.
Inajitokeza ni makafiri. Kwa hawa ni makafiri. Hawajaanza saa hii kuvamia. Huko walikuja na anaitwa nani yule jamaa yule mwili mkubwa huyu, Goliath, wakashindwa.
Goliath.
22:16 Zaburi. Wacha tusikie.
22:16.
Sikiliza Daudi vile anasema.
Daudi anasema hivi, kwa maana mbwa. Ala?
Jina gani ile mwalimu?
Maana mbwa, kalib. Unaitwa kwa lugha ya Kiarabu kalib.
Kalbu eh?
Kwa maana mbwa wamenizunguka.
Umbwa amenizunguka.
Na Daudi ni Mwisraeli.
Daudi Mwisraeli eh?
Anasema maana mbwa wamenizunguka.
Alafu
Kusanyiko la waovu.
limefanyaje?
Hiyo ni hatari sana.
Si hatari sana mwalimu wangu.
Makafiri wamezunguka. Kusanyiko la waovu wamenisonga. Wamenizua mikono na miguu. Ala? Nawe 17. Naweza kuihesabu mifupa yangu yote. Wao wanitazama na kunikodolea macho.
Kumbe mwalimu Kasina, Nehemia amewaita makafiri.
Naam, naam.
Daudi anasema hawa ni mbwa.
Ni mbwa.
Ukitaka kujua mbwa ni nani, fungua ramani yako kwa simu. Angalia nchi inayozunguka Israeli.
Au wote.
Hao wote ni mbwa. Ndio unaona Yesu alisema mahali pengine si vizuri kuchukua chakula cha watoto kutupie nani?
Mbwa.
Dogi, mbwa. Maana yake ni wale ambao hawakuwa Waarabu wamezunguka hapo.
Waarabu hapo, Washidodi, ndio maumbwa hao.
Washidodi. Hao ndio mbwa hao. Wameitwa lugha yao ya mbwa kwa sababu ya tabia zao za kutokuwa na miungu mwalimu ya haswa halali. Mwalimu Kasina, tusisahau ile andiko.
Naam. Yes.
Huu mpaka nani aliweka? Torati 11:24.
Torati, nafikiri hiyo umbo imeenda vizuri. Imeenda vizuri. Nani mchokozi?
Nani mchokozi?
Torati 10 na ngapi?
11:24. Yaani Mungu alifanya mambo kitambo, tunakuta watu wanakuja kupinga kauli. Allah ashasema ndani ya tena, Allah amesupport.
Ingieni Palestina, wacheni kuchelewa. Mimi naambia ingieni, mnafanya ukaidi. Wali mambo mazuri hayo.
Sana. Awamu ya pili usikose. Awamu ya pili tutaingia ndani zaidi kuweza kuelewa mambo haya.
24.
11:24 kitabu cha Kumbukumbu la Torati inasema hivi: kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu.
Au ni Wazahiri wanaambiwa eh? Kila mahali watakanyaga.
Patakuwa pao.
Twende.
Hii ni kali.
Hii ni hatari
Tokea hilo jangwa la Lebanoni.
La wapi? Kwa Lebanon ukiangalia ina jangwa. Hiyo jangwa yote mwalimu ni ya Israeli. Hata wameachia Lebanon inaishi huko. Ni Mungu alisema, sio sisi. Sasa watu huwa wana argue nini?
Kwa hivyo hata wakati wameenda kulipua, maana kuna makombora mengine yametokea Lebanon.
Yanatoka kwa Lebanon, Hezbollah.
Ni uchokozi bado.
Ni uchokozi bado. Endelee mwalimu wangu.
Kutokea Lebanoni na tokea mto wa Frati.
Kutokea huo mto wa Frati ukiangalia mapu, hiyo yote ni Israeli.
Inasema mpaka bahari ya magharibi itakuwa ndiyo mipaka yenu.
Hiyo ni Waisraeli.
We.
Unasikia mwalimu wangu eh? Huo ni mpaka Mungu aliweka.
Naam.
Kwa leo hiyo mpaka huu mwalimu wangu ndio Waarabu wanahususania. Na wanahususania wakati Allah ameshakubali, Mungu amekubali, vitabu vimekubali. Sasa labda swali nijiulize mwalimu wangu. Ni wapi ndani ya vitabu Mungu aliambia Wafalestini kama wanavyoita wao Waislamu kwamba hii ardhi ni yao?
Kidogo mwalimu wangu, kabla hiyo swali. Maana Mungu ndiye ameweka hii mipaka. Ina maana wakati makafiri, maana tushaona wameitwa mbwa makafiri Lebanoni, hiyo Arabu wote wanapong'ang'ana kusongeza mipaka waingie Israeli, ina maana wanapigana na Mungu mwenyewe.
Makafiri. Wanapigana na Mungu wa Qur'an, Mungu wao kwanza Allah hawamuelewi, Biblia pia hawamuelewi.
Kwa hiyo wanabaki wachokozi, ndio wachokozi kabisa kabisa.
So wanabaki wachokozi. Na si wachokozi ni makafiri. Sawa eh? Maana Qur'an imesema wakae hapo mpaka ije ahadi ya akhera.
Ya akhera haijakuja.
Haijakuja. Alafu Wayahudi walitolewa kwenye ardhi yao. Nani alimtoa? Mrumi. Qur'an imesema, sio sisi.
Ni Quran.
Ni Qur'an, sawa eh? Mrumi akatolewa na Muislamu. Muislamu akakaa hapo, akajenga msikiti. Alafu mwalimu, kuna huu msikiti wa Al-Aqsa.
Al-Aqsa.
Unakumbuka eh? Unajua msikiti huu kumekuwa na dhana, tutauzungumzia kwenye ukando nakuja.
Dome of the Rock.
Wakisema kwamba hapo ndio mahali wakati wa Miraji Mtume alitua hapo.
Hapo hapo.
Yaani hadithi za uongo ambazo hakuna. Wanasema ile hekalu la Sulemani ndio msikiti. Wakati ni uongo. The Dome of the Rock. Kuna vitu vingi Waislamu hawaelewi. Sijui ni kwa sababu kwa kurithi mwalimu wangu au tatizo ni nini? Au kwa kutokusoma.
Wapendwa, unapofuatilia na kusikiliza ujumbe huu, bila shaka utaweza kuelewa. Na unajua mwalimu wangu, nimegundua kwa kipindi ambacho tunaishi kipindi hiki, Waislamu wengi hawana habari na dini yao.
Hawajui.
Wanafuata tu kwa sababu walipata wazazi wakienda msikitini, wengine ni maimamu, ndio wanafuata.
Ndio wanafuata.
Lakini vitu kama hivi niko sure wengi hawajafundishwa hata katika misikiti yao.
Hakuna mwalimu awafundishi.
Ndio sababu unaona kila wakiinuka wanasema Mwisraeli ndio mchokozi, Mwisraeli ndio mchokozi, wakati wao wenyewe ndio wanaochokoza.
Mwalimu, inashangaza sana.
Inashangaza.
Ndio maana katika ulimwengu wa Kikristo, mwalimu wangu Kasina, kuna kitu Mungu anaambia katika Zaburi 122.
Naam. Zaburi 122.
Kwa wewe kama ni Mkristo usisahau tuko na Wayahudi ambao wanaitwa the spiritual Jews wa kiroho kama vile sisi mwalimu wangu, na tuna Wayahudi wa kimwili ambao Mungu hajawasahau kwa sababu kuna ahadi yake kwa Ibrahimu.
Kabisa.
Katika Zaburi 122 mstari wa 6.
Inasema hivi: itakieni Yerusalemu amani. Kwa hivyo tunaambiwa tuitakie Yerusalemu amani.
Kila wakati katika dua. Sawa eh? Si Maka, Yerusalemu amani.
Yerusalemu. Maka huko hakuna kitu, ni jabali huko tu. Na wafanikiwe wakupendao.
Basi. Kwa kama wewe ni Muislamu na unampenda Daudi, unasema alikuwa Muislamu, utakie Yerusalemu amani. Kubali ya kwamba ardhi hii ni Wayahudi walipewa, tena walipewa wakae humo mpaka ije ahadi ya akhera, maana si milele, watakaa hapo milele kwenye ardhi. Unajua nafikiri ile milele ilikuwa ikiwa siku za mwisho wa Palestina warudishie. Ahadi ya akhera mwalimu.
Naam.
Kama imekuja Wayahudi waondoke. Kama haijafika ni Wayahudi mpaka Yesu arudi. Hiyo ndio vile imekauka chamende.
Nabaki hapo. Wow. Mpendwa mtazamaji, nafikiri katika awamu hii ya kwanza kuna jambo ambalo umeweza kujifundisha pale.
Naam.
Tunazidi kupekua na Mungu akitujalia mwalimu, tutaendelea kufunua zaidi watu wapate kuelewa, ili siku nyingine isije ikatokea wakati maafa kama haya yanatokea, inakuwa ni wepesi kulaumu Waisraeli na kusema kwamba Israeli wamefanya, Israeli wamekuwa, wakati tunaona katika vitabu iko dhahiri katika Qur'ani na katika Biblia kwamba Waarabu Waislamu ndio wachokozi.
Naam.
Kwa hivyo tuweze kuelewa hilo. Wachokozi kulingana na vitabu ni Waarabu na ni Waislamu. Ndio sababu unaona mpaka saa hii wanapigana na Myahudi, wakati Qur'ani imesema wasifanye hivyo, lakini wao kwa hivyo ina maana wanapinga Mungu wao Wanapinga mpaka vitabu vyao.
Kabisa. Wasifanye hivyo.
Sasa itakuwa namna gani pale?
Mwalimu wangu, ni jambo ambalo linasikitisha sana. Ina maana kwamba huenda Waislamu labda kuna ndio unaona, hebu nisomee sura 22 aya 72. Ina maana kwamba Waislamu hawafuati vitabu vyao. Labda wanategemea tu shekhe kasemaje au imamu kasema. Na najua hotuba zake Ijumaa ni kesho mwalimu wangu msikitini Zitakuwa ni hotuba za ajabu.
Kesho. Ai. Za ajabu sana.
Kumlaumu, watasoma kunuti zote. Kunuti zilisoma wakati Saddam anapigwa. Kunuti hazikufika mahali popote. Maombi ambayo kuvuka hata pale kwenye fence. Ilibaki hapo hapo. Baada alipata mkunguto, mwisho wake akamalizia kuishi. Kwa kunda zaidi zinazosaidia ni kushika maagizo ya Mungu.
Kabisa.
Ni mkubali kile Mungu anasema, mtakuwa salama. Tukikataa maagizo hatuwezi kupona. Qur'an inasemaje mwalimu wangu?
22 Inasema wako katika hatari kubwa kabisa Waislamu.
72 kuna ufafanuzi hapo.
Wanapoambiwa Mungu amesema hivi,
Wanategemea tu kuambiwa Mungu amesema wakati hataki kujisomea.
Na wakati Mungu amesema kiama kitangazo ndio Israeli watoke pale.
Wazee watoke pale.
Wanakataa.
Wanakataa.
Ndio unasikia wanaambiwa wako katika hatari kubwa Waislamu.
kabisa
Wanapoambiwa Mungu amesema hivi au mtume amesema hivi, basi waacheni hayo mlio nayo, mliokuta nayo wazee wenu na masharifu wenu na mashehe wenu na makhalifa.
na nani Basi. Kwa Muislamu kiacha kauli zao watu, maana Qur'ani iko wazi kuhusu Muislamu kitaka kusoma, jambo la kwanza, jirani yako na rafiki yako, Qur'ani imesema ni mtu anaitwa Mkristo. Unafaa kujifunza kwake. Kama hujui mambo waulizeni. Waulizeni, maana hata nyinyi Waislamu kiasilia hamkuwa Waislamu kule nyuma. Mwalimu wangu kuna andiko hapo.
Tusome.
Lipo eh?
Liko kabisa.
582 eh?
Hii ni Qur'an.
Hii ni Qur'ani.
Qur'ani kabisa. Nafikiri inaonekana vizuri.
Kiasilia hamkuwa Waislamu. Ni watu wameleta hadithi za uongo ili udhani wewe ulizaliwa ukiwa Muislamu tangu tumboni. Ulikuwa Mkristo. Ni watu tu walikuja wakakung'oa kwenye dini yako ya Ukristo, wakakutia kwenye dini ambayo inasema kabila fulani mbaya. Hiyo mwalimu wangu ni hatari sana.
Inasema 582 Sababu nzuri inasema, na haya yameonekana kuwa Waislamu wengi duniani asili yao walikuwa Wakristo.
Qur'ani. Unaona?
Hiyo ni Qur'ani.
Kwa Waislamu nyinyi asili yenu wengi tangu zamani mlikuwa Wakristo. Tabia ya kupanda chuki ndio ilifanya mkajiunga na makafiri kuvamia Yerusalemu ikijengwa, mlikuja kusumbua wakati Daudi mlisumbua, na Daudi aliwachapa vile akawashinda. Ndio mkasina mimi wanauliza leo. Kama sasa Daudi atafufuka awe hai, vita hivi atasimama upande wa Palestina ama upande wa Israeli? Tunafaa kusaidiwa na mashehe pale kwenye runinga. Daudi alipigania Palestini ama Waisraeli? Sawa, maana Palestini haijawahi kuwa watu wa Mungu tangu kihistoria, Wala haijawahi wala kwa njia yote.
Haijawahi. Kila wakati wamekuwa wachokozi tu.
Kila wakati ni wachokozi tu, warushaji mawe na wakijibiwa wanaonewa. Mwalimu wangu ni msiba mkubwa sana.
Ni msiba mkubwa sana. Bila shaka tuzidi kuombeana sana na tuzidi kuangalia vitabu vile vinavyotufundisha. Naomba katika mkanda ambao unakuja ama sehemu ya pili ambayo inakuja, tutazidi kufafanua zaidi na kuweza kuelewa ukweli ambao uko katika vitabu. Lakini kwa sasa Bwana wabariki sana. Tukutane katika kipindi kinachokuja. Mapenzi ya Bwana yatendeke. Amina.
Amina.